Wabunge tunao, wapenda maendeleo. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Jussa, Jussa mpambanaji, makofi kwa Majo.
Assalamu alaikum. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Mwenyekiti wa chama na rais wetu mtarajiwa, makamu mwenyekiti wa chama ndugu Ismail Jussa, viongozi mbalimbali, jukwaa kubwa na wanachama wenzangu, salamu aleikum kwa mara nyingine. Wazanzibari tunahitaji mabadiliko, na mtu sahihi wa kutuletea mabadiliko ni huyu tunayemnadi leo hapa. Na sisi kama Wazanzibari hatujawahipo kuona jambo la ajabu ghorofa, hatujawahipo kuona jambo la ajabu barabara. Kwa historia ya Zanzibar tulikuwa na treni iliyouliwa na CCM visiwa hivi. Kwa nini tunakuhitaji Mheshimiwa Othman? Tunakuhitaji wewe kwa sababu ya uzalendo wako na kujitoa kwako kuipigania nchi yako bila ya kujali maslahi yako. Na hili nitalieleza kwa mfano na kulinganisha na mgombea wa CCM namna anavyotuathiri katika kupigania maslahi yake. Mheshimiwa Othman, ni wewe pekee kwenye kundi la wabunge wa bunge la katiba walioamua kwa maksudi kuifanya Zanzibar kuwa mkoa. Ni wewe pekee ulisimama kwa kuhiari kuukosa uanasheria mkuu na kusimama na maslahi ya wanyonge waliopo Micheweni. Ulivikataa kwa wazi bila kujali ni namna gani watakuchukulia wabunge wale, bila kujali ni namna gani watakufanya CCM wale, lakini bila kujali ya kupoteza ajira ambayo wengine waliipapatia kwa kutia saini katiba ile pendekezwa. Ni wewe uliamua kuinusuru Zanzibar kubaki hapa ilipo, wakati mgombea wa CCM akiwa ni mjumbe wa bunge lile na aliunga mkono Zanzibar hii iwe mkoa. Ndiyo maana leo anaviuza visiwa. Wazanzibari tunapata shida. Tunakuhitaji Mheshimiwa Othman. Wazanzibari tumechoka kufa. Kila ukifika uchaguzi, sisi ni waja wa kuletewa magari yenye vioo vya waya. Kila ukifika uchaguzi, sisi ni watu wa kushushiwa wanajeshi. Kila ukifika uchaguzi, sisi ni watu tunaojiandaa kuyakimbia majumba yetu. Tunakuhitaji Mheshimiwa Othman, utujenge nchi yetu, utuletee uongozi mwema, ili siku ya uchaguzi imuache mama mtilie auze ubwabwa wake, mwanafunzi aende shule na mfanyabiashara afanye biashara yake. Uchaguzi isiwe sababu ya kuondosha maisha yetu. Tunalisema hili Mheshimiwa Othman, dunia ni shuhuda, Zanzibar ni mashuhuda na Tanzania ni mashahidi. Hakuna kiongozi wa serikali usiyemfika kuambia Wazanzibari wamechoka kufa. Hakuna mwana CCM usiyemfika ukaambia Wazanzibari wamechoka kuuawa. Hakuna dini na viongozi wake usiowafika ukawaambia sisi hatutaki tena kufa. Hakuna chombo cha ulinzi na usalama ambacho haukukufikishia ujumbe huu kwamba sisi Wazanzibari hatutaki kufa. Lakini Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ana mamlaka ya kutunusuru na hivyo vifo bado anang'ang'ania uchaguzi wa mapema. Mgombea huyo bado analeta vifaa vya ulinzi na watu wanayashuhudia Pemba. Tumechoka kufa kwa sababu ya uchaguzi. Tunakuhitaji utuwekee uongozi ambao sisi Wazanzibari tutakuwa na thamani ya kuishi kama watu. Hofu zimetanda kwa sababu